Yo, karibu sana. Na wewe suluhisha kamera hiyo. Yo, karibu sana. My name is Manu and happy new year. Niko na Nganga hapa. Mzee, mambo vipi?
Poa sana.
Salama?
Niko salama.
Umevukaje mwaka?
Mwaka nimevuka vizuri, shida na matatizo chungu zima, mawazo chungu zima, kwa sababu bwana, kwa kikwetu tunasemanga kwamba ikikosa kiongozi lazima ikunywe chafu na ikose chakula.
Hazijaisha bado. Methali ni mingi, haziishi.
Si methali, msamiati, lakini najua mimi ni mmoja wa wahenga wale waliona mambo hapo awali, kwa sababu kama Kenya ingekuwa na kiongozi, wangekuwa wanaelewa ni nini ambayo inastahili kufanywa na ni nini ambayo haistahili kufanywa, lakini si story na udaku, kwa sababu ile kitu ambayo mimi naonanga viongozi wengi hapa Kenya kazi yao ni udaku.
Wewe ni mhenga,
Mtu unatoka ukielezea vile wengine wamefanya, sijui hao wanataka kufanya, wengine wanasema wanataka two term, unashindwa. Unaweza itisha sosa kwa hoteli? Huwezi ingia kwa hoteli useme nipatie sosa, lazima upewe sosa kwanza.
ianze kwanza.
Hiyo ni kama vile Ruto anajaribu, bado hujamaliza ugali na unaitisha sosa. Unamuona hivi, huyu bwana si wewe ndio mjinga ama yeye ndio mjinga? Kwa sababu kuna mmoja ambaye anapumbaza mwingine. Sasa mimi nashangaa ninapoona
Wewe haupendi Ruto ama upendi uongozi wake?
mimi on my side as a person Nganga, mimi huwa nahitaji good governance but not governor. I've got nothing totally to do with Ruto kabisa.
Uongozi wake ndio kuna shida.
Mimi problem yangu ni uongozi wake, kwa sababu hauwezi kuwa kwamba we ni kiongozi unazunguka ukiwapatia watu sikukuu, na kuna education ambaye by next week watoto wanastahili kwenda shule. Wakiwa wanaenda shule hakuna pesa ya kwenda kupeleka watoto shule. Ndiposa uliona hata watu wengi asilimia 60 na kitu, over 60% hawakuweza kwenda nyumbani kwa sababu ya kwenda shule, of which kuna Ministry of Education na kuna bursary. Kwa nini hizi pesa zote ambazo zinapewa bursary ya senator, bursary ya governor, bursary ya MCA, bursary sijui ya women rep, kwa nini hizo pesa yote ziwekwe kwa Ministry of Education na story ya education imalizike hapo, iwe kama hiyo pesa inapelekwa direct, hiyo account yote iwekwe kwa education, alafu mambo yafanyike. Katika wabunge ambaye ninaona, nimeona watu wakizunguka, kuna bwana mmoja ndio Sambot Sara, sijui Okech Sara, anazunguka huko akisema ati huyu nimepatia watu 1 million ya kufanya nini?
Okay, sala. Lakini usilishikie 1 million.
Mimi kitu ya kwanza vitu za ongo bana, huwa sikuli mimi.
Na ukipatiwa unaweza buy nini hiyo 1 million?
Mimi ukweli wa mambo siwezi chukua,
Wewe sichukua.
Ikikufikia?
siwezi chukua hela kwa sababu kitu ya kwanza wakati ambao umepatia ongo, hiyo ni kuonyesha kwamba hii mambo ambayo nilikuwa naelekea ni wachane naye.
Lakini nasikia
So ni kama bunge zote zinataka kununuliwa na serikali.
Kitu ya kwanza wale ambao wanajifanya kwamba wanataka kununua bunge, ole wao.
Bunge la mwananchi.
Bunge la mwananchi, ole wao, nakuambia ole wao wale ambao licha ya kununua, huwezi nunua hata moja.
Yaani country nzima.
Hiyo ni hadithi ya kaka Sungura, kwa sababu bunge la mwananchi ni kama ndovu, huwezi kuilisha, huwezi kuivuka.
Na nini? Namaanisha nini?
Ya pili, nakuambia ni kama ndovu. Hawa watu huzungumza mambo issues ambazo zina affect common mwananchi.
Organically.
Na hii story ingine ambayo unakuja tu tupatie pesa, watu watachukua kule pesa na story ita remain the same, hawatabadilika.
So Ruto alijaribu kupeana 1 million bunge la mwananchi everywhere ndo waingie kwa government now. What was the issue?
Hiyo
Ama ilikuwa Christmas tu?
alikuwa anawapatia ndio ingie kwa government waseme two term, of which kitu ya kwanza baada ya kushinda akisema two term, hiyo ni kazi ya ujinga. The only way nikamwambia kama vile mtoto wa Moi alimwambia Gideon, instead ya kusema one term, three, two term, three, five term, that's total nonsense. The only way anaweza kujisave aende afanye mambo matatu. Ya kwanza education, ya pili ile ambayo anaweza kutengeneza vijana wapate nini au ajira, ya tatu ni health.
Hii mambo ingine yote inakuja automatically. Hata watu watasema hata akae hapo hata 10,000. Hana shida. Lakini ile shida aliyoko naye, watu wale ambaye anakaa nao ni watu mbongolala. Hebu fikiria, nimeona juzi kijana mdogo ambaye hachani nywele
Okay, so far
Nani?
anaita Salasya, anazunguka Luhyaland akipeana pesa. Ukimuuliza yeye mwenyewe, watu wa kwako wamewasaidia nini? Tukitaka kufanya benchmark, teremka hapo Kiharu ujionee, si kwa ubaya.
Kwa Ndindi Nyoro.
Kwa Ndindi Nyoro ujionee, si kwa ubaya. Hata bila kampeni anaweza ingia mbunge.
Ndindi Nyoro. Nikuulize, Ndindi Nyoro, kwa nini kwa wabunge wote yeye anaonekana anafanya kazi sana? Yeye hupata pesa mingi, CDF mingi kushinda wengine, ama inakuanga aje
Ana akili mingi kuliko hao wengine.
kuliko wabunge wengine?
Na kama wako na akili, kwa nini wasifanye kama yeye?
So kila mwanabunge huwa anapatiwa the same amount of money. So we ni venye utafanya kazi.
Watu wale ambaye mtu kama unapewa pesa na kazi yako ni kwenda kuzunguka, kwenda kulala na wapenzi huko barabara Koinange, wewe unasahau ni nini ambao ulipewa kazi. Kwa nini msiporomoke? Alafu kazi yenu mnapatia mpaka hata president kazi ya kibarua kushinda kujitetea kila wakati, kwa sababu kitu ya kwanza hakuna kitu amefanya. Sasa hii wakati juzi tulikuwa tunafanya mahesabu tukaangalia kwamba Ruto amekopa over 3 trillion, over 3 trillion during a duration of 3 years, over 3 trillion.
Hiyo ndio mnapatiwa sikukuu.
Na hiyo sasa hiyo pesa over 3 trillion ya kazi gani?
Si mnapatiwa sikukuu.
Unavaa sikukuu.
Si mlikula sikukuu?
Hebu nikwambie sikukuu ya, kwa sababu kitu ya kwanza si watu wote wa Kristo, si ni Waafrika, si ni Waafrika. Hata kabla wazungu hawajakuja 14th century, si tulikuwa hapa na tulikuwa nafanya mambo, tulikuwa naomba Mungu minus Yesu minus Muhammad. Kwa hivyo hii story ya kusema unatuambia ati unatupatia pesa ya siku, nani alikwambia kuna sikukuu? Huyu Yesu mwenyewe amekusherehekea sikukuu ya Christmas.
Wacha Nganga.
Hai. Mambo ingine ni ujinga wa hali ya juu. Hiyo ni kuonyesha kwamba tunaonyesha how stupid we are. Na unajua mnaibisha the whole country. That's why mimi nasema, mimi as a person napendekeza government of this country instead ya kuwa na pesa ya kwenda kugawa huko wakipeana wakionga watu, kama ni pesa ya education wachukue pesa ya education peleka direct pale ni hii Mombasa yote weka pale kwa Ministry of Education, na hii mambo ingine yote haitakuwa na matatizo.
Nganga, nikuulize, unaamini kuna mbinguni?
Mbinguni mimi on my side kama Nganga hiyo, hata mzee wangu alikufa last year, lakini siaiona mmoja amekuja akaniambia mimi natoka mbinguni.
Kama Nganga?
Kwa hivyo mimi sikatai, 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 huenda iko ama hakuna, kwa sababu hakuna mmoja amekuja akatuambia amepataje.
Inaweza kuwa iko,
Si kama wewe labda unaweza kuwa babu yako alikuja, lakini mimi babu yako hajairudi,
lakini sisi tukishaenda mbinguni baadaye
hata nyanyangu hajairudi. Sasa hata nyanyangu hajairudi. Sasa sielewi walienda wakienda.
walienda tu wakienda,
Kwa hivyo kama kuna mbingu, mimi sikatai, huende kawa kuna mbingu ama hiyo hakuna, lakini hiyo ni mambo ya masomo ambayo watu wamesomesha kulingana na vitabu vile ambavyo zimeandikwa na wale waliandika, wakatuambia kwamba kuna mbingu na kuna jehanamu ambayo itakuwa ziwa kama Lake Victoria imejaa moto, watu watatupwa huko waenda achomeke bila kufa. Sasa hiyo wakati huo ukifika, ndio tunaweza jua hiyo mambo, lakini
basi itachomeka mzee.
kama kuna watu ambao watakuwa wakichoma, lakini unajua huwezi kunichoma nikiwa kama mimi mwenyewe nateteanga haki, ukweli wa mambo. Sasa
Kuna humanity ya.
mimi na utu nateteanga utu, na ndiposa ulisikia nikizungumza mambo ya Jirongo hii nikawa mmenyonga kulingana vile ambayo niliona katikati ya Oasis na Palace hapo kuna kizungumkuti ambaye alifanyika hapo ambaye sielewi kulingana na mimi.
So kama kuna mbinguni unaenda direct kwa sababu
Kwa sababu sasa hata hao wale ambao nimeitetea wenyewe watazima waseme, na kama sasa hivi mimi natetea watoto wasome wote, wale ambaye sasa hivi mimi hakuna mtoto niko naye mdogo, watoto wangu wote wameshamaliza shule, lakini wale ambao nazungumzia labda wajukuu. Ya pili, ningependa nione kijana kama wewe ukiwa kazi.
Kama uko na uraibu ya kuweza kufanya mambo kama vile ambayo nafanya, nazunguka na kamera na simu, ukiokota maneno na watu wanaijua, ukipewa kama KBC itakuwa namna gani? Ya pili, upewe mahali kama Citizen ambaye mahali ambaye kwa Prime inaitangwa nini?
Prime News.
Prime News itakuwa namna gani? Watu wale ambaye wanajua kufanya mambo mnaweka kando, kwa sababu baba yako Langat haieleweki, hakuna mtu anamjua. That's why wewe pamoja na masomo yako kaa kando. Huyu ambaye hata haelewi anawekwa pale mbele. Kufuatilia watu wale ambaye amewekwa hapo mbele, baba yake alikuwa sijui nani sijui nini nini, hizo man dynasty. That's where our problem is. Na tukitaka kuchange system ni lazima tuanze kuona, tuweze kuanzia kuna bwana mmoja ambaye alisema kwamba ukitaka change start with you, anzia na wewe ubadilishe. Mimi ninauliza kama swali moja ambayo aliuliza Bill Clinton wakati mmoja, aliuliza kabla hujaanza kufanya kuuliza Kenya imekufanyia nini ama Amerika imekufanyia nini, kwanza wewe umeifanyia Amerika nini? Mimi nimepigania tuwe na haki, na kwa sababu national anthem ya this country inasema haki iwe ngao na mlinzi. E Mungu nguvu yetu, ulete baraka kwetu Kenya. Haki iwe ngao na mlinzi, ndio tukae na undugu, amani na uhuru. Haki iwe ngao na mlinzi, haki yako ufanyiwe. Kama umesomea mambo, kama tulishindwa kwenda Kana na Raila Amolo Odinga, baada ya kwenda Kana nilienda Mbondo kulala. Surely.
So what if tuende, wewe utaenda Singapore ama wewe utaacha tu Kenya?
Hakuna Singapore. Hiyo ni hadithi ya Kaka Sungura.
So sisi tukienda tukuache Kenya?
Take that to the nearest bank, you cash it. Nakwambia for sure 100%.
Ni campaign eh? Mpeleka.
Wacha si kabe, that's total nonsense. Wacha nikwambie. We hakuna Singapore utaenda. One, wakati Singapore walikuwa wanataka kubadilisha mambo, walianza na mambo ya vile ambayo tunaweza kuwa sisi si wafisadi. Na wafisadi Kenya ni kuanzia president mpaka last person, mpaka kwako nyumbani. Unakuta wewe ukituma mtoto wako unapatia 10 bob, hii ni yako, ununue sweet, unamuonga.
Unamuhonga
Hiyo corruption imeanzia hapo. Kwa hivyo the only way tunaweza kubadilisha ni lazima tutafute vile ambavyo tunaweza kutoa mambo hiyo, mambo ya ufisadi. Ufisadi ukitaka kumaliza ni kitu rahisi sana, nawaambia for free na nawapatianga hekima zile ambayo Mwenyezi Mungu aliyonipatia bure, nawapatianga bure. Nawaambia neno moja, ukitaka kumaliza mambo ya corruption ni neno moja rahisi, na ni hii: shika watu wawili watatu wale ambao unajua ni corrupt, make sure kwamba kama amepatikana na hatia ya kula vitu za umma, vitu zake zote umemnyang'anya, na yeye mwenyewe kama itawezekana aende uawe mahali kama Uhuru Park, mahali ambaye watu wote wanaona, itakuwa nini kwa funzo kwa wale wengine. Naamini usiamini, wakati ile ambayo utakayefanya hivyo, amini usiamini, Kenya mzima itasikia uoga.
Kenya mzima. Thank you so much.
Wakati ile ambaye walideal na Sonko, walideal na Sonko na wakadeal na mtu anaitwa nani huyu Waititu baba yao.
Mike Sonko. Waititu.
Katika magavana walipunguza wizi na percentage fulani, kitu kama 30%.
So wakirudia tena
Wangesukuma wa make sure kwamba ule wa Samburu ameenda jela na yeye na anyang'anywe vitu, na ule wa Migori na afanye the same, hao ambao alikuwa na hizo mambo kama hizo, na pia Kidero afanye hivyo. Amini usiamini, kungebadilika. I'm sure Wakenya wakiungana hivyo wanaungana come 2027 ambaye ni next year, eh? Huyu bwana hataweza kufanya robbery Ruto, kwa sababu mambo ya wizi hawezi.
Ruto.
Katika wizi naweza kuambia inakuanga na four categories. Kuna pickpocketer, kuna stealing, kuna robbery na kuna obtaining by false pretense.
Ruto anafanya gani hapo?
na kuna kuhongwa.
Sasa hiyo obtaining ndio iko na mambo ya kuongwa nini vitu za udanganyifu udanganyifu.
Hiyo ni moja. Kama hiyo unaona wakizunguka wakipeana pesa, hiyo ni kama summer obtaining by false pretense, story story, hadithi ya kakasungura ndio hizi ambayo anafanya. Stealing ni ile ambayo unachukua bila kujua kama umechukua ama kupickpocket.
Si mwizi anakuanga anajua umechukua kitu ya mwenyewe.
Robbery inakuanga na two categories, stock 1 na stock 2. Hiyo stock 1 ni ile ambayo unastua uende naye, ama stock 2 ni ile ya unamwaga damu unyang'anyane. Ruto ile kitu anaweza tumia ni hiyo stock 1, stock 2 ambaye watu kadhaa wakufe, alafu achukue cha nguvu, lakini kuiba hawezi, kwa sababu ile ngavu atakuwa amewachwa naye. Amini usiamini, yeye akae hapo juu, sitachoma ground.
Nganga, swali la mwisho.
Eh?
Mtu akununue milioni kama 3, 4 hivi, uko tayari kumfanyia kazi?
Ruto sasa akikupea 3 million hivi, uko ready kufanyia kazi?
Unajua wacha nikwambie, unajua mtu kama mimi ni ngumu sana kuninunua.
Kwa nini?
Unajua sababu ya, wacha nikwambie, mi ni more than 100 million.
You are worth how much?
Rate card yako ni more than 100 million.
100 million.
Nganga mwenyewe.
Unajua kwa nini? Kitu ya kwanza mimi sikuangi hata hitaji hata kushinda hata bargain pesa ngapi ambayo anaweza kunipatia. Siapatie vijana wote kazi.
But hiyo 100 million.
Akipatia unaona ukipatia vijana kazi kama mimi mwenyewe nikiwa na wewe na huyu na huyu na huyu hivyo, niwe kama niko na shida na ninawaona, niko satisfied kwa sababu najua naweza kula na nikunywe. Lakini naweza kunipatia 3 million, ile 3 million hao vijana wataniwacha na amani, wataniomba, saa zingine wananiibia. Kwa hivyo hata hiyo pesa sitaweza kukaa nayo. Afadhali sasa wapewe hiyo pesa niwe satisfied hiyo kidogo instead wanipatie mimi iwe kama hata sina amani.
Wasikupee wewe na wakunyonge.
Kwa sababu hebu nikuulize, katika mboma yetu, angalia katika hizi maboma zetu, uanzie kuanzia kwenu mahali ambao umetoka, every corner of this country, vijana ni wangapi ambao toka shule katika kila mwaka college, na wale wametoka form 4 na wale wametokea hiyo primary, ni wangapi ambao wametoka? Millions and millions of vijana, alafu hao ni jobless. Una expect wao aje? Una expect wafanye mambo aje? Una expect kuwa na amani aje? Angalia hizi magari ambayo zinazunguka, unakuta gari moja iko na makaa kama wanne. Ukimwangalia ile pesa ambayo anapewa ni 20 bob kupokea hiyo gari 20 bob, hata aende tubu ngapi, unadhania wakiwa kama wanne wanaweza pata kiasi gani? Kwa hivyo instead ya kusema tuunge Nganga as a person, it makes sense. Na mimi jina yangu ni worth more than 100 million.
So nikuulize, hiyo 100 million unaweza patiwa, unaweza fanya nini nayo? Juu saa hii uko mzee.
Mimi ile kitu ambayo iliyoko, unajua kulingana vile ambayo ninaendelea kuzeeka ndio naendelea kuwa mkubwa kuliko vile nilikuwa mdogo.
So unaweza itumia aje?
Kwa sababu kama saa mimi nilikuwa na watoto kama saba na bibi wawili, lakini saa hii niko na wajukuu 15, zaidi ya 15. Sasa baada ya kuwa mdogo niendelea kuwa mkubwa, kwa hivyo
Familia ina expand.
na expand. Kwa hivyo na sasa hata ukinipatia kuna kitu ambayo amefanya.
Utawagawia.
Kwa hivyo the only way kuwa safe na mimi itakuwa safe.
Okay. Asante.
Nimeshukuru.